Story tell time. Are you ready? Are you ready? So niko na story ya another guy, mtu wa nduthi. Ai, lakini nyinyi watu wa nduthi saa zingine wengine mnakuangaje? Nilikuwa nimetoka mahali vacation, so nilikuwa nataka kwenda kwa hao. Nikasema sitapanda gari because of jam, because of ningoje watu wengine wajae. Nikasema acha ndapanda like pikipiki. Mimi nikachukua pikipiki yangu mwenda zangu nyumbani. Nikamuuliza, "Hi, mambo, kutoka hapa hadi place nakaa ni how much?" Akaniambia kutoka hapa hadi place unakaa, akaniambia ni 200. Of which nakuanga 150 ama 180 hapo. Nikasema ni sawa, ambao haiwezi fanya nikae hapa stage. Akanibeba. Tukaenda, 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 tukaenda. Unajua sasa mimi napendanga like nikipanda gari ama pikipiki natoanga pesa nikae nayo kwa mkono in case tu nikishuka namlipa, ama kama niko kwa nduthi I'm using my phone with M-Pesa, I just use M-Pesa fast fast then I pay him. So nikasema juu tuko karibu kufika kwangu, wacha nitoe pesa nimlipe. Kumbuka alikuwa ashaniambia 200. Nikatoa pesa zangu, pesa zangu, pesa zangu, pesa zangu. Okay, I was with 50, 5250 bob. Yeah, nilikuwa na 5250. Nikatoa hiyo 200 kwa hiyo pesa. Ni kama aliona nahesabu kwa side mirror. After kufika mbele sasa mimi nikarudisha do, nikabaki na ile 200 alikuwa ameitisha kwa mkono. Nikasema nikisha tufika nishukishe mimi nitampatia pesa. Kuelekea kufika, my friend, guess what? Guess what? Alisema nampatia 300. Ati nampatia 300 kwa sababu oh, because of baridi, I don't know because of what. Yeah, I was like, ah, ah. Si wewe mwenyewe uliitisha 200, tena sasa hii unataka 300. Ati madam, unajua baridi imekuwa mingi. Nikamwambia kwani baridi, si uko kazi? Uko kazi, kazi yako ni kunibeba. So I was to pay you. Na nakupatia ile pesa uliitisha 200. My friend, ah, tukaanza kuzozana, akasimamisha pikipiki na sikuwa mbali na home. Nikashuka. After kushuka, anaanza kushika handbag yangu. Nikamuuliza, unataka kushika handbag yangu unapeleka wapi? Unajua aliona zile pesa, so ni kama alikuwa anataka kuzichukua na alikuwa anataka bado nimuongezee. So I was like, wewe uko na tamaa ama ni nini nakusumbua? Ile pesa uliitisha ndo nakupatia, my friend. Sikupatii pesa kupita hapo. Wewe nyinyi mmetuzoea. Ni kama like watu wa matatu, unapandanga gari wanasema 80 ama 100. Ukishapanda wanakwambia 120 ama hiyo 100 wamesema 150. Sijui wamesema ngapi. Mbona wanapenda kuni Simameni, simameni na msimamo wenyu. Mimi sipendi kuongeza pesa and siokotangi pesa. Huyo mtu tulisumbuana, tulisumbuana, tulisumbuana huyo mtu. After that nikaita wenzake walikuwa hapo kando yangu, nikamwambia kujeni. Mmoja akakuja, nikamwelezea huyu amenitoa place fulani, nikamuuliza ni how much, akanipea hiyo pesa niliitisha. Then after kuona na hesabu pesa, nikaingiza zingine kwa handbag, nikamtolea yake. Anaanza kudemand ati nimuongeze 100 ikuwe 300 na alikuwa ameitisha 200. Akauliza, we jamaa, umeitisha pesa ngapi? Akasema mimi nilikuwa nimemwambia nipatie 200 like because of that nini, nimeenda speed, alafu tena kulikuwa na baridi, lazima tu angeongeza kitu. Akaambiwa unapatiwanga ile pesa uliitisha, hata kama ni mimi huyo mrembo umenibeba, siwezi kuongeza, ili tupigane. My friend, venye niliona watu wamekuja, venye niliona watu wamekuja, imagine alikosa word, he lack words because alikuwa anataka kuniibia. But they don't ibia sisi. Okay, you are baby girls and you don't have that energy to fight with men. Okay, you are baby girls, so wacheni kututreat hivyo ama juu mmeona pesa mnataka kutu misuse. Ukitaka pesa mingi ambia tu your dem, okay, ni 200 nilipe, lakini usinibuy hata kama ni kasoda. Mimi siwezi kataa kukubuyia soda, naweza kupatia hata hiyo 50 bob, ama nikupe nikasirike nikupe hiyo punch ama thao, uende ukule na huko. Sasa wewe unaona mwingine ameweza pesa akiingiza kwa handbag, una demand ingine mingi. Akamwambia we jamaa enda, na we dem enda mahali unaenda. My friend, nilichukua handbag yangu, alikuwa amechukua kwa mkono yake, akanyang'anywa, nikapewa, nikampatia 200 yake, na mimi nikaenda na yeye akaenda zake. To anyone there who is driving nduthi, please, please, ile pesa umeitisha ndo pesa unapewa. Si ati umeona mwingine amebeba pesa mingi ndo unataka kuongeze. Mtu anaombanga anasema niongeze mrembo ya soda, na mimi nakuongeza. Hatuokotangi pesa, you hatuokotangi pesa wewe.